Magharibi B nayo pia inaonyesha kuongezeka kwa idadi ya matukio ya kubaka. Kuna matukio 20 kati ya matukio yote ya kubaka yaliyoripotiwa sawa na asilimia 23.8, ikifuatiwa na wilaya ya Mjini ambapo kumeripotiwa matukio 19 sawa na asilimia 22.6.
Jumla ya matukio 177 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa mwezi wa Novemba 2022, ambapo waathirika walikuwa 177, wengi wao walikuwa watoto sawa na asilimia 88.7 na wanawake asilimia 11.3. Akiwasilisha takwimu hizo, mtakwimu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Ramla Hassan Pandwa amesema mlinganisho wa idadi ya matukio kwa mwezi yameongezeka kwa asilimia 7.9 kutoka matukio 164 kwa mwezi wa Oktoba 2022 hadi 177 mwezi wa Novemba 2022.
Jumla ya matukio 177 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa kwa mwezi wa Novemba 2022, ambapo waathirika walikuwa ni 177, wengi wao ni watoto asilimia 88.7 na wanawake ni asilimia 11.3. Tukiangalia mchanganuo pamoja na asilimia zake, tunaona jumla ya waathirika wanawake ndio walioripotiwa walikuwa 20 sawa na asilimia 11.3 na watoto walikuwa ni 157 sawa na asilimia 88.7, na jumla ya matukio yote ni 177 sawa na asilimia 100.
Akizitaja wilaya zinazoongoza kwa matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia, Ramla amesema wilaya ya Mjini na Magharibi B imeripotiwa kuwa na matukio mengi ukilinganisha na wilaya nyingine, ambapo matukio 47 sawa na asilimia 26.6 kwa kila wilaya, ikifuatiwa na wilaya Magharibi A matukio 40 sawa na asilimia 22.6.
Wilaya ya Mjini pamoja na Magharibi B zimeripotiwa kuwa na matukio mengi zaidi ukilinganisha na wilaya nyingine, ambapo kila wilaya hiyo imeripotiwa matukio 47 sawa na asilimia 26.6, ikifuatiwa na wilaya ya Magharibi A ambapo kumeripotiwa matukio 40 sawa na asilimia 22.6. Kwa mwezi wa Novemba tunaona wilaya ya Kaskazini B pamoja na Kusini zimeripotiwa kuwa na matukio kidogo kuliko wilaya nyingine, ambapo ni matukio 3 kwa kila wilaya sawa na asilimia 1.7, na mkoani hakukuwa na tukio lililoripotiwa kwa mwezi wa Novemba.
Akitoa ufafanuzi juu ya matukio hayo, mkurugenzi wa maendeleo ya jamii na jinsia Titi Abbas Ali amesema chanzo cha matukio hayo ni kutengana kwa familia, jambo ambalo linasababisha kutelekeza wanawake na watoto kwa kutotoa matunzo na kusababisha kubakwa kwa watoto wao kutokana na ugumu wa maisha wanayoishi.
Mazingira haya ya utelekezaji wa watoto ama utelekezaji wa wanawake, ambao time nyingine inawezekana ikawa hajaachwa, lakini mume hayuko vizuri katika kumkea yeye na watoto wake, na inawezekana akawa kashaachwa ikawa sababu ya kuwa tena akaondosha majukumu. Sasa mimi ninafikiria kama itawezekana tunapokuwa tunatoa hizi taarifa pia tuweze kujua kesi ngapi, maanake tunapozungumzia malalamiko, tunapozungumzia kesi, tukidili tu kwenye kulawiti, kubaka, kufanya kitu, hayo ni mambo ya siku zote. Lakini labda tuangalie na kwa kiasi gani wanawake wenzetu na wao wanaripoti kesi za utelekezaji. Na mimi nikwambieni, tunapomtelekeza mwanamke moja kwa moja, maanake totally tunamtelekeza na mtoto. Maanake athari sasa haiji tena kwa mama, inaenda pia na kwa mtoto. Kwa hivyo ninafikiria tunapokuwa tunafanya hizi ripoti zetu tuangalie, pengine inawezekana tukaenda vituoni tukazikuta kesi nyingi tu za utelekezaji. Lakini pengine tukienda tena mahakamani, tukienda kwa DPP tunaweza tukazikuta nyingi. Lakini kama tunastiki moja kwa moja vituoni, bado vituoni na wao huwa wanapokea kesi kama hizi. Otherwise tuende watu waambie kama Zinapokuja kesi hizo tunazipeleka kwa kadhi moja kwa moja, au labda pengine tunawaambia nendeni mahakamani.
Naye mkuu wa divisheni ya maendeleo ya jinsia Halima Abdurrahman Omar amesema idara inaendelea kupiga hatua kwa kuandaa mikutano mbalimbali ya kutoa mwamko katika jamii na kufanya uchambuzi wa matukio ya udhalilishaji.
Sisi kwanza niseme kwamba tunajitahidi wizara yetu kupitia idara ya maendeleo ya jamii jinsia kutoa taaluma kwa wananchi katika sheria mbalimbali, lakini tunaenda physical, lakini pia kwa kutoa katika kwenda kwenye madrasa. Hivi karibuni wizara yetu tumezindua mtandao wa wanaume, unatusaidia sana kuwafikia na kutaka kuleta mabadiliko kwenye fikra na tabia za wenzetu wanaume katika masuala haya ya kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji. Kwa sababu tunawafikia sana wanawake kusema kweli kupitia mihadhara na mikusanyiko mbalimbali. Sasa lakini tuna target sasa wanaume pia nao watusaidie katika kufanya hii kazi, ili tutasaidiana pia katika kubadilisha mitazamo na fikra potofu sasa tulizonazo katika masuala haya.
Kwa upande wake, mkaguzi wa dawati la jinsia, wanawake na watoto kutoka makao makuu ya polisi Zanzibar, Makame Haji Haji, ametoa ushauri kwa jamii kujenga utaratibu wa kufuatilia familia zao kwa undani kwa kujua mwenendo mzima wa watoto wao, sambamba na kujenga utaratibu wa kuwadhibiti watuhumiwa ili kuondokana na idadi kubwa ya mabaradhuli katika umri mdogo.
Kwanza ujue hapo kuna uzururaji mwingi, kwamba watu tutakuwa wanazurura, maana yake ile control of the family maana yake tumefail. Tukishindwa ile control of the family, maana yake watu wanazurura sana, na sasa hivi Disemba watu wengi wako huru, wanazurura sana. Mtu anapozurura sana, maana yake hana control, anaenda sehemu hajulikani, hakuna taarifa yoyote, maana yake hapo kosa lake lazima atafanywa na mpita njia, unknown person. Maana yake anaweza akafanywa sehemu yoyote katika kuzurura kwake, hatofanywa nyumbani wala sehemu nyingine, maana yake sehemu ya uzururaji wake ndio litafanyika ile kosa. Sasa sitakuja huko. Ulifanyika wapi? Ah, huyu alikutwa sehemu fulani. Kwa mfano juzi nilikuwa nasikiza taarifa habari, kama alikuwa nasikiza huyo Pemba ile. Pemba mtu kapita kamchukua mtoto kaenda naye, lakini hakumuwahi. Mtoto mdogo akatoa taarifa kufuatiliwa, akakutwa ndo anataka kufanya kile kitendo, lakini hajawahi. Shona anapotokezea. Kwa hiyo inapokuja neno la mpita njia, maana yake tulifeli kwenye kucontrol family, kwamba watoto wanazurura. Lakini hii age sasa, tukija kwenye age ya 15 up to 17, hii inakuwa hatuji kwenye wapita njia sasa. Hii ndio maana utakuta mara nyingi utaambiwa kakutikana kichakani, sijui kwenye nyumba fulani ndio atakuta yeye katoroshwa, kwa sababu hii age ni dangerous, kwamba anajua kwamba mimi natoka nyumbani nimejitayarisha, najua ninakokwenda. Kwa age hii ya kuanzia miaka 15 17 ndio utakuta kesi zake nyingi hizi zinaishia njiani hizi. Wale MDPP ingekuwepo ingetoa ushahidi. Kwa mheshimiwa baadaye atatupa uzoefu wake. Hizi kesi nyingi zitafeli njiani kwa sababu huyu anajua anachoenda kukifanya. Miaka 15 mpaka 17, na hawa ndo wengi utawakuta. Sababu huyu anajua mimi leo naenda sehemu fulani, na katoka nyumbani anajua anaenda wapi. Baada ya kwamba kuja kuvutana wazee, kahojiwa hojiwa ukachelewa kurudi, ndio inajitokeza sasa, ukatoroshwa, sijui kabakwa, akafanya nini. Lakini mwanzo anajua sana awareness kwamba mimi naenda sehemu fulani, naenda kufanya kitendo fulani. Ndio utakuta hizi age ndio tatizo lake. Lakini unapotokea sasa mgogoro kule, kwa nini ukachelewa? Kwa nini hukuaga? Au kwa nini hukusema? Mbona mpaka muda huu? Ndio inatokea hiyo issue sasa hapo, ina raise issue.
Bado vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia vinaendelea katika jamii, hivyo ni vyema wananchi na jamii kwa ujumla kuendelea kuungana kwa pamoja ili kutokomeza vitendo hivyo. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.